Msemaji wa Simba VIPA tumetua Tabora hapa uwanja wa Ali Hassan Mwinyi. Lengo ni kuchukua alama tatu, kuziweka kibindoni, kuendelea kupunguza gepu iliyopo na yule ambaye amekaa pale kileleni kwa muda, mara sio nafasi yake. Ile nafasi tuko nyuma tunavuta. Baada ya ushindi mkubwa pale uwanja wa Mashujaa Lake Tanganyika Kigoma kwa goli moja tamu kama cha asubuhi. Sasa leo tumeamua kuja hapa kwenye uwanja wa Hassan Mwinyi. Mkoa wa Tabora kimsingi ni mkoa mkubwa, ni mkoa mkubwa hapa Tanzania bara ambao kwa square meter ni mkoa wa watu wa karibu, na wametupokea vizuri na tumewapa timu yao wana Simba Tabora bana, timu yenu hii hapa. Tunataka ushindi, na wametuambia leo tutaondoka ushindi hapa kwenye dimba la Ali Hassan Mwinyi. Uwanja mkubwa kabisa wenye hadhi kubwa, ingawa ulikuwa unafanyia marekebisho yamefanikiwa kwa asilimia 80 mpaka 85, ingawa pitch yake sio nzuri, lakini tutacheza kulingana na mazingira ambayo yanavyoturuhusu.
Wanawapa hofu gani Tabora United, ubora ambao wamekuwa nao na mahitaji ambayo Simba mko nayo kwenye hili?
Si binafsi hatupi hofu kwa sababu tupo kwenye ligi na ligi always ni marathon, na malengo ya Simba msimu huu ni kuchukua ubingwa wa ligi kuu NBC Premier League baada ya kuukosa kwa miaka miwili. Kwa hiyo tuna kiu, yaani kama vile ngamia amesafiri umbali mrefu kafika jangwani kaona chemchemi ya maji, alafu kuwa na hamu ya kunywa yale maji kwa muda mrefu. Kwa hiyo tuna kiu ya miaka miwili ya kukaa bila ubingwa. Kwa hiyo uongozi, management, benchi la ufundi, wachezaji, mashabiki kama sisi na wanachama kama sisi, tuna kiu ya ubingwa. Kwa hiyo kila mechi kwetu sisi ni finali. Ndio maana jana baada ya mazoezi nimeongea na Mwalimu Benchika, nikamwambia Mwalimu Benchika, tunaendaje kwa mchezo wa kesho? Umeona Tabora ilivyoitika. Kuna watu wametoka Kigoma, Shinyanga, wametoka Uvinza, wengine wametoka hapa Dodoma, Mbeya, wengine wametoka Dar es Salaam, Mwanza kwa ajili ya kuiona mechi hii. Maanake ni mechi kubwa, ina msisimko mkubwa katika kanda hii ya magharibi. Unaelewa? Tunafanyaje mheshimiwa? Akamwambia Mohamed, mimi kesho nakwenda, ambao ndio leo, nakwenda furu mkoko. Yaani ni kikosi cha kiubingwa. Nakwenda kucheza kama vile anacheza CAF Champions League. Mimi kila mechi kwangu sasa hivi ni finali, maana yake nahitaji alama tatu ambazo zitanifanya niendelee kuwa bora na niendelee kujikita kileleni ili opponent wangu ambaye obviously ni Young African asinifikie kwa kirahisi. Umeona Young African amepoteza mechi yake kule kwa kudraw dhidi ya Kagera Sugar, imetupa ahueni kwa sababu gap lilikuwa ni kubwa. Sasa hivi tunazungumzia gap ya alama mbili, akidraw moja shughuli yake imeishia hapo, na sisi tunataka the pace na kurudi ligi na hatimaye kuishi kwa yale malengo ambayo msimu huu tunayo, kuchukua ubingwa wa ligi kuu, FA Cup na kufika mbali kimataifa.
Mnaenda kucheza na Tabora United ambayo toka championship haijawahi kupoteza mchezo wote katika dimba hili la Ali Hassan Mwinyi. Leo mnaenda kucheza na Tabora United ambayo pia kwenye msimamo wa ligi kuu NBC Premier League katika mchezo ambao amecheza hapa nyumbani hajapoteza. Hii inawapa hofu kiasi gani katika
Sisi hatupi hofu. Unapozungumzia championship ni tofauti na NBC Premier League. NBC Premier League test yake ni tofauti, ladha yake ni tofauti. Ni sawa unapozungumzia ligi kuu ya Tanzania na CAF Champions League, kuna ladha tofauti tunaipata. Ni sawa unapozungumzia CAF Champions League na kombe la shirikisho barani Afrika, interest yake ni tofauti, test yake ni tofauti. Ligi kuu baba, kuna wababe huku, kuna majati kama Simba, klabu namba 7 barani Afrika, utakutana nao. Tabora United naye anamjua Afrika zaidi ya Simba Sports Club. Leo ni timu kubwa jati zaidi ya timu ya kawaida ambayo ni underdog. Tutaua wewe, usasikie ule msemo wa kuua mende kwa nyundo. Sisi leo hatui mende kwa nyundo, tunaua mende kwa kifaru. Maana yake kila silaha ambayo tunayo kama timu kubwa tunakwenda kutumia vyema kuhakikisha kwamba tunapata ushindi ndani ya dakika 90. Mwalimu Benchika Abdelhak Stars amekiandaa kikosi vizuri kwa weledi mzuri tactically. Jana hapa nimeona namna ambavyo amewapa game approach ya mchezo wa leo, namna gani ambavyo wataingia na mchezo wa leo kulingana na mazingira ya uwanja, kulingana na opponent mgumu huyu Tabora ambaye wengi mmesema kwamba ni mgumu, nasi tunajua ni mgumu, mechi haitakuwa rahisi, lakini kwa namna ambayo tumejiandaa tunakwenda kushinda. Mwamba kabisa, Fabrice Fabulous, Luka Modric, Xavi Iniesta, Fabulous Mwamba Ngoma katua juzi hapa Tabora, katua juzi usiku hapa. Tujiandaa tayari kuelekea mchezo huu mkubwa, mchezo wenye hadhi NBC Premier League, mchezo wenye hadhi ya nyota 5. Yaani mchezo wa leo una hadhi ya nyota 5 kama ulikuwa hujui, kwa sababu si mara ya kwanza Simba kucheza NBC Premier League hapa kwenye uwanja huu, ingawa tushakujaga hapa tukashinda goli 4 kama nakumbuka miaka kama minne mitatu iliyopita. Kwa hiyo binafsi tumejiandaa vyema psychological, tukijua Tabora ni timu nzuri, hatuwadharau. Wachezaji wenyewe wana morali moyoni mwao, tunataka ubingwa sisi, tunataka ushindi. Tukienda kambini Pale kila mchezaji anakuambia tunataka ubingwa, na huu ndio wakati wa Simba kuchukua ubingwa, hakuna wakati mwingine. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri, wachezaji wako vizuri, wana morale. Mwalimu Benchika hakulala jana, kila akilala anaamka. Mwalimu vipi na kila akilala anaamka, muona online. Mwalimu vipi sana naona hulali? Akamwambia nawaza namna gani ambavyo nawapa alama tatu. Mmesafiri kilomita nyingi kutoka Dar es Salaam mpaka kuja Tabora ni kilomita 833.4 kuifuata Simba yetu ni mahaba makubwa. Mimi wa kwanza tulipo ya Simba, wachezaji wa Simba na benchi ya ufundi ni tulipa furaha ya goli tatu ili safari yetu kuelekea Mwanza iwe nyepesi na laini na fupi kwa ajili ya kwenda kumkabili Azam FC tarehe 9 pamoja na Kagera na Geita Gold pale CCM Kirumba tarehe 12.
Kuna namna mchezo wenu wa Azam unaongezea tension kwenye huu mchezo ambao leo mnaucheza.
Unatuongezea morali, sio tension. Yaani tukimpiga huyu hapa Dar es Salaam yote tunahamia Mwanza, sio tension, morali. Yaani tukishamkanda hapa za kutosha Tabora na asali tukainywa. Sisi leo tumetoka kumkanda tembo, tumemkanda tembo, tumemla tembo, nyama yake tukawa supu, tukawa tukamla sokwe Kigoma pale uwanja wa Tanganyika, sokwe mkubwa tukamla, akabaki na huzuni. Leo tunakula nyuki na asali yake mpaka malkia tunakula masega, tunafyonza mwa. Leo hiyo sisi hao saa 10 hapa uwanja wa Ali Hassan Mwinyi, uwanja mkubwa kabisa katika manispaa hii kubwa, mkoa huo wa karimu, mkoa huo watu na upendo, mkoa huo watu ambao wanapenda mpira. Angalia sasa hivi ni saa 7 kasoro, uwanja wa Afrika. Watu wa Tabora kanda hii wanapenda mpira kuanzia Kigoma, Uvinza, Kaliua, Urambo, Mpanda, Mbeya, Shinyanga, Dodoma, Singida, wote wako hapa. Wamekuja kwa ajili ya Simba Sports Club. Na jana mimi Dr. Mohamed Hamisi, msemaji wa tawi la Simba VFA, nilitembea ofisi ya mkoa hapa Tabora. Akaniambia mkoa huu ni mkoa wa watu wanaopenda mpira. Anatamani kuiona klabu hii iendelee kubaki ligi kuu ili inapokuja timu kama Simba wao wanapata fursa kubwa za kiuchumi, za kiuwekezaji. Mama lishe leo wanapata hela, bodaboda leo wanapata hela ya usafirishaji. Leo gesi na hoteli zote zimejaza mkoa wa Tabora. Wana Simba tumeleta pesa Tabora. Leo ukisikia mwana Tabora na hela, kuanzia mama lishe anauza chakula hotelini, bodaboda, mama ntilie, wasafirishaji, wenye mahoteli na wengine wote. Kwa Simba ikiona sehemu ni fursa, maana ni kidude kikubwa barani Afrika na ndio kipenzi cha wana. Na hii ndio timu ya taifa kwa ngazi ya vilabu. Hakuna timu kama Simba Sports Club. Tukutane saa 10 kamili pale Ali Hassan Mwinyi, umuone Che Malone Fondoh, umuone Fred Michael anavyoweza kuhudumia vizuri eneo la ushambuliaji, na hatimaye wana Simba tukaondoka shangwe ya oyo oyo.
Timu ya taifa Aishi Manula, Clatous Chama unawapa ahueni kuelekea mchezo ambao uko mbele.
Yes, yeah. Clatous Chota, Kreta Chama. What a player, ni mchezaji ambaye ni mzuri. Hakuna asiyemjua Clatous Chama na mazuri yake, hasa kwenye eneo la kiungo mshambuliaji, namna gani ambaye ni kiungo mnyumbulifu wa utengenezaji nafasi nyingi kwenye eneo la ushambuliaji na kuifanya kazi ya washambuliaji, maana yake center strikers, kuwa rahisi na kwenye convert magoli. Clatous Kreta Chota Chama ni one of the best player ambaye tunaye katika taifa hili. Urejeo wake kutoka AFCON kwa timu yake ya taifa kuja na kikosi cha Simba umeongeza kitu chachu morali kuelekea mchezo wa leo, kwamba wao sasa tunao wapishi wengi zaidi ya Saido Ntibazonkiza, Godfather Bujumbura, huyu tunaye Mwamba Lusaka ambaye anaweza kutengeneza nafasi nyingi za kutosha au yeye mwenyewe kutumia nafasi hizo na hatimaye kupata ushindi wa unyasi. Kichwa tunashapa sisi ndugu zangu waandishi wa habari, ni furaha tu. Kila la heri.